Leo naomba twende tukajifunze kuhusu AI, ArtificialIntelligence au akili bandia. Karibu Tech Kijanja, sehemu sahihi ya kuichambua tech kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Sasa leo naomba twende tukajifunze kuhusu AI, ArtificialIntelligence au akili bandia. Leo tunaenda kujifunza mada hii ya akili bandia hatua kwa hatua, jinsi ambavyo inakadiriwa kuathiri maisha ya watu, kuathiri kazi za watu, kuathiri vibarua vya watu. Kwa hiyo leo twende hatua kwa hatua ili tukaangalie ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana nayo na mambo yetu yakawa mazuri. Leo nitakufundisha vitu ambavyo huenda ulikuwa haujavisikia kuhusu akili bandia, na ninaenda leo kukufundisha ni vitu gani ambavyo hapo hapo ulipo kwenye ajira yako inatakiwa ujifunze na vitu hivi uwe navyo, ili kwa niaba ya kuiboresha kazi yako na kibarua chako, ili usije ukanyang'anywa na watu ambao wana ujuzi wa AI. So AI kwanza ni nini? AI ni akili bandia. Jinsi kama vile inavyosikika zaidi ni akili bandia, yani ni akili ambayo tayari imetengenezwa na wataalamu wanasayansi, wamekaa chini wakatafakari, wakaleta hii akili bandia. Hii akili bandia haijaanza leo wala haijaanza kipindi hiki ambacho unasikia imewika sana. Hapana, hii akili bandia imeanza muda mrefu sana sana sana. Unajua, katika nchi zetu hizi za Afrika kuna tofauti sana na nchi za Ulaya, okay, na nchi zilizoendelea, tuseme zilizoendelea kiteknolojia. Nchi zilizoendelea kiteknolojia, kusema ukweli, kule teknolojia inaanza muda mrefu, yani inaanza mapema sana kabla ya sisi. Unaona, sisi huku Afrika teknolojia ina adapt, inakuja kuadapt, yani takriban tumeachana kati ya miaka 5 mpaka 10, yani miaka 5 mpaka 10 tunaachana na nchi zilizoendelea. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi unavyoona AI kila kona, AI kila kona, ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ndo inasikika kwa huku Afrika, lakini AI imeanza kitambo sana. Na kama utakuwa wewe ni mtazamaji wa movie, utaniambia hapo kwenye comment kuhusiana na AI. Mfano ngoja nichukulie baadhi ya movie ambazo zinasadikika kabisa kuwepo na AI japo watu walikuwa hawajafanyeje, hawajazijua. Tuchukulie movie kama Fast Furious. Fast Furious ile ukitathmini jinsi ilivyotengenezwa ile, kila kitu ile imetengenezwa na AI. So yani ukiangalia jinsi AI ya sasa hivi inavyofanya yale mambo, ukaitazama na ile movie ya Fast Furious, utaona kuanzia episode ya kwanza mpaka sasa hivi wako episode, let's say kama episode ya tano nahisi ya haya. Tukitoka kwenye hiyo episode utakuja kuangalia kuna episode nyingine imetoka 2013 mwishoni ambayo inaitwa The Adam. The Adam ile imechezwa na The Rock. Sasa The Rock ukiangalia ile movie, The Rock ameigiza kama jambazi mkuu, okay? Ukiangalia ile movie imetafsiriwa kwanza, teknolojia iliyotengenezwa mule ni teknolojia ya hali ya juu sana. Ukiangalia kwenye ile movie The Rock ameenda future miaka ya 2050, okay? Ambao sasa hivi sisi mfano ilikuwa movie ilifanyika ilitoka 2023, lakini hatujajua ilitengenezwa muda gani. Lakini ukitathmini mandhari ya ile movie inaonyesha kwamba yule alienda future ya 2050. So ukiangalia sasa kwenye ile movie The Adam utagundua kitu kwamba vile vitu, ile teknolojia iliyotengenezwa mule haina tofauti sana na teknolojia ya AI. Okay? Kwa hiyo kama ukijaribu kutathmini hapo utakuja kuadapt kwamba AI haijaanza leo. AI imeanza kitambo sana, imeanza kitambo sana na Wenzetu huko, wenzetu wanaitumia, walianza kuitumia, wanaitumia, wameitumia kitambo sana. Napenda kusema hivyo kwa sababu gani? Tutachukulia mfano mwingine wa 5G na 4G. Ukiangalia 4G, 4G mpaka sasa hivi kwenye nchi za wenzetu huko inatumika, lakini inatumika haina nguvu sana. Maxwell hapa Tanzania ukitathmini 4G ndio tunaitegemea zaidi, ambapo zaidi tunayoitegemea ni 3G na 4G. 5G kweli ipo, lakini sio kila sehemu, ni sehemu chache ambazo ina support 5G. Okay? Sasa ukijaribu kutathmini hapo, wenzetu huko 3G huko, yani 3G ni kama tunavyoizungumzia 1G hapa labda Afrika. Okay? Yani 3G kwao kwa nchi zilizoendelea ni kama vile tunavyoizungumzia sisi nini ile 1, okay? Ukiangalia sasa hapo utakuja kujifunza kitu. Wenzetu mpaka sasa hivi wanacheza na 6G. Yaani wenzetu sasa hivi wanapambana na 6G. 6G hiyo, na sio kwamba wanaipambania kwamba haipo, tayari imeshafanyiwa research na imeshapatikana na inafanya kazi. Let's say utajaribu kukumbuka 2024 China walikuwa wanafanya majaribio ya 6G. Sorry. Let's say ukiangalia 2024 China walikuwa wanafanya majaribio 6G kwenye upande wa upasuaji madokta. Kwa hiyo ukiangalia ilikuwa elfu mbili na ngapi? Ilikuwa na 2024 walikuwa wanafanya research ya 6G, jinsi ambavyo wanaweza wakafanya nini, wakafanya upasuaji madokta wakiwa na 6G, yani inaweza ikaoperate kwenye upande wa nini, wa upasuaji. Sasa ukijaribu kuangalia kwa nchi zetu kama hizi za Afrika, 6G mpaka sasa hivi ni ndoto. Okay? Bado ni ndoto, lakini kwa wenzetu tayari imesha cooperate. Umeona? Ukishaangalia hivyo maana yake utagundua kama 4G, kama 5G, kama 5G kwa sisi Afrika hapa bado yenyewe kuitumia anaitumia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa utajaribu kutathmini kwamba 6G bado kabisa watu hatuna hata fikra nayo, kwa sababu hata 5G yenyewe ipo tu imeandikwa sehemu nyingi nyingi, lakini ni kwamba hakuna baadhi ya watu wanafanyaje, wanaoitumia. Yani Lexa ukijaribu kuangalia hiyo 5G sehemu ambapo unakuta inatumika zaidi, kwanza ni sehemu ya mijini mijini, ile city center, zile city center ndio unakuta mara nyingi inatumika hiyo 5G. Mexe kama ukiangalia hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam hapa kuna sehemu ina support hiyo 5G, na penyewe sio kwamba ni Dar es Salaam yote kwamba ndio ina support hiyo 5G. No, kuna sehemu ukienda ndani ndani huko haupati huu mtandao wa 5G. Kwa hiyo ukijaribu sasa kuangalia hapa ndo city center, lakini 5G yenyewe bado inasuasua. Kwa hiyo bado tunacheza na 3G na 4G. Okay? Ukijaribu sasa kuangalia hapo utajifunza kitu kwamba sisi bado tuko nyuma sana. Okay. Huo ulikuwa ni utangulizi tu jinsi ambavyo AI inafanya kazi. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya artificial intelligence, yani AI. Sasa naomba tuichambue zaidi AI na tujue jinsi ambavyo inaweza ikakuchukulia kazi ulionayo, okay, akapewa mtu ambaye ana ujuzi, sio AI, ana ujuzi wa kuitumia AI. AI ni tushasema ni akili bandia. Sasa akili bandia maana yake hii akili inaongozwa. Hii akili sio kama akili ya sisi binadamu, kama vile mimi akili yangu labda nikupe wewe uanze kuitumia mahali, hapana. Lakini hii akili bandia ni kwamba ni akili ambayo ukiadapt, ukichukua, ukajifunza, maana yake tayari unaweza ukai knowledge alafu ukaenda ukaitumia mahali na kuboresha baadhi ya vitu vyako na baadhi ya kazi zako. Okay? Ndio maana ikaitwa akili bandia. Na akili bandia ni mkusanyiko wa akili nyingi. Naomba tuzungumze kwamba Artificial intelligence, yani AI. AI ni mkusanyiko wa kabila nyingi, yani wa binadamu wengi, ndio maana wakapata hicho kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi nasema hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. AI ni kwamba jinsi ambavyo ilivyokuwa na zile taarifa, jinsi ambavyo ina taarifa zile zote zile, na yani let's say apewe binadamu hizo taarifa, hapana, hakuna ambaye anaweza akafanyeje akazihifadhi hizo taarifa. Nani AI ina taarifa nyingi sana, yani ina sijui terabyte sijui manini hayo, ina hayo madude hayo ambao inayo. Kwa hiyo let's say ile apewe binadamu hiyo, hawezi akafanyeje, hawezi akahumudu akaweza kuyafanyeje kuyashikilia, kwa sababu ni akili nyingi, akili nyingi zimetumika sana hapo, zimewekwa na ni system ambayo imetengenezwa kwa hali ya juu sana, japo imetengenezwa na binadamu huyu huyu, lakini sasa, na ndio maana nikasema haiwezi, yani hauwezi kuchukua akili iliyonayo ukaweka kwako, kwa sababu pale AI ni mkusanyiko wa akili nyingi, wa makabila mengi, wa taasisi nyingi, wa information nyingi. Kwa hiyo huwezi ukabeba taarifa zote, na ndio maana upande wa AI wewe ukiingia, mfano umeingia ChatGPT, maana yake wewe utatengeneza nafasi yako tu wewe, umeona, hauta cooperate kwamba kila kitu ukafanyeje ukifahamu. Hapana, utajivutia wewe vitu gani ambavyo saiko yako ni ipi, okay? Yani saiko yako ni ipi? Hauwezi ukasema uende kwa seko ya mtu fulani. Hapana, hauwezi ukabeba vitu vyote. Wewe utaangalia seko yako ni ipi, ndio hiyo hiyo ambayo utadili nayo. Sasa naomba tuzungumze pia kuhusu ChatGPT. ChatGPT ni nini? ChatGPT ni AI, lakini sasa ChatGPT sio ile system kabisa ya AI. ChatGPT tunaweza tukasema ni part of AI, part of AI, yani ni kisehemu kidogo tu cha fanyeje cha AI, okay? Na ndio maana unaona kuna hizi tools nyingi nje na ChatGPT, kuna tools nyingi, ndio maana kuna tools kama hiyo hiyo ya ChatGPT, kuna Gemini, unaona kuna nani DALL-E, kuna Midjourney. Kwa hiyo kuna zipo ni nyingi sana na kazi zake huwa zinatofautiana, na ndio maana kuna tools ambayo tools ni kama ni na zenyewe ni part of AI. Kwa hiyo tools na zenyewe ni kama ChatGPT jinsi inavyofanya kazi. Sasa tools zipo aina nyingi. Tools, kuna tools za mziki, tools za maybe za management, maybe za nini. Zipo za aina nyingi, za movie, za picha, za kuhariri movie, za kuhariri picha kama hivyo, na za mahesabu yale, okay? Zile za mahesabu, za kupigia mahesabu, zote hizo ni tools of AI. Kwa hiyo mfumo wa AI upo kila mahali, upo kila sehemu, umecooperate kila maeneo. Yani mpaka sasa hivi tunavyosema hivi, maana yake tayari kila sekta ambayo unaijua wewe tayari ipo kwenye system, wanaiweka kwenye system ya nini, ya AI. Kwa hiyo ukihitaji kitu fulani maswala ya biashara, kuna AI zake zinadili na biashara tu. Maswala sijui ya hali ya hewa, kuna AI zake zinadili na hali ya hewa. Ni hizo sio AI, sio kwamba ni AI, ni part of AI. AI ni ile ile, lakini hizi ni kama vijisehemu vya nini, vya AI ambavyo vinafanya kazi tofauti tofauti. Okay? Sasa ngoja nikwambie kwamba kuijua AI ni jambo moja. Okay? Kuijua AI au kuijua ChatGPT ni jambo moja moja. Jambo la pili ambalo wewe litakuchukulia kazi ulionayo, okay, na kupewa mtu ambaye ana ujuzi wa AI, linaitwa namna sasa ya kuifanyeje, ya kuitumikisha AI ifanye kazi kwa ajili yako, sio wewe ufanye kazi kwa ajili yake, no, yenyewe ifanye kazi kwa ajili yako, yani kwa matakwa yako wewe ndio ifanyeje, ifanye kazi, yani uiamrishe. Sasa utaiamrishaje? Hapo ndo imekuwa ni kipengele kwa watu wengi, ndio maana kila mtu ikitoka video tu yoyote, AI hiyo, AI hiyo, AI hiyo. Sasa sawa, ni AI, lakini sasa ni nini eh? Hebu jiulize, ndiyo ni AI. Aya, ngoja tukupe wewe hiyo AI. Hebu naomba na wewe utengeneze kitu kama hiki hapa. Si AI? Sawa, ni AI. Naomba na wewe utengeneze, kwa sababu let's say ukiangalia zaidi, mtu akisema AI AI, maana yake anaichukulia kama poa poa tu kwamba ni kitu ambacho mimi niliingiza maneno tu madogo tayari kanifyatulia kitu ambacho kinaonekana hapo. Lakini rafiki yangu haiko hivyo. Mtu akikwambia AI hiyo hapo, ukiona kitu kimetoka kikali ambacho unajua kabisa hii kweli ni AI, rafiki yangu huyo mtu yani mpe heshima zake, yani mpe heshima zake. Yule kakaa chini kauguza kichwa, anawezaje kumfanya AI huyo huyo afanye kazi kwa ajili yake? Sasa hapo sijui unanielewa. Naomba nikwambie kitu. Kama nilivyokuambia, kuijua AI ni jambo moja, lakini namna sasa ya kuitumia AI ni jambo lingine. Na ndio maana naomba nikwambie kitu. Let's say mpaka sasa hivi ukisema umuulize hivi AI, hivi Dar es Salaam ni kitu gani ambacho kinakera zaidi? Okay? Yaani ukiambia tu hivi labda ukiingia kwenye ChatGPT pale ukamwambia hivi Dar es Salaam ni kitu gani ambacho kinakera zaidi? Okay? Sasa hapo yenyewe kwanza kabisa umeiambia, umeipa ufupi tu, Dar es Salaam ni kitu gani ambacho kinakera zaidi? You see? Ukitathmini hapo atakuletea majibu ambayo anayajua yeye. Umeona? Majibu ambayo anayajua yeye, ambayo yeye atakuwa ni majibu ya kukisia kisia tu, ya kukisia kisia tu, okay? Lakini sasa kwenye hilo hilo swali lako ambalo umemuuliza AI kina Dar es Salaam ni kitu gani ambacho kinakera, mtu mwingine akaja akauliza hivi, Dar es Salaam kuna joto kali, Dar es Salaam kuna foleni kali, alafu Dar es Salaam kuna baadhi ya labda kuna uhaba wa vitu fulani, okay? Alafu sasa akasema hivi, akaongezea hivi, ni kitu gani ambacho unaona kinaweza kikawa ni kero zaidi kwa binadamu? Ukiangalia hapo, yule wa kwanza na huyu wa pili, majibu yatakuja tofauti. Kwanza kabisa, yule wa kwanza aliipa AI ikisie, umeona, ikisie baadhi ya vitu. Sasa huyu wa pili ameitazamisha kwamba Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna foleni kali, Dar es Salaam kuna uhaba wa kitu fulani, Dar es Salaam kuna kitu fulani. Sasa katika hivi vitu vilivyopo alivyovitaja hivi, mojawapo huenda vikawa moja au mbili vinaweza vikawa ni kero zaidi. Okay? Kwa hiyo itamchambulia kiasi kwamba mpaka yeye mwenyewe atasema let's say hapa itakuwa ni kweli. Japo haiwezi ikasema inajua kila kitu, hapana, haiwezi ikafahamu kila kitu, kwa sababu mfano changamoto ambazo tunazipitia labda tunazipitia mtaani, labda mitaani huko ndani ndani huko, haiwezi ikafahamu, hapana. Yani yenyewe naweza nikasema inachukua baadhi ya taarifa ambazo zipo kwenye mtandao ambazo tayari zilishapostiwa au baadhi ya watu ambao wamekuwa wanafanyaje, wanaziandika wenyewe pale. Kwa hiyo inakuwa ina save, ikisave zile taarifa, wewe unaweza kukuta katika kuzungumza ikawa inachukua zile taarifa za watu wengine inakufanyaje, inajaribu kukupa wewe ili kutengeneza nini, kutengeneza jibu ambalo liko sahihi. Umeona? Sasa kama hapo ulivyoona, watu wawili wameielezea Dar es Salaam, lakini mtu mmoja amepata Dar es Salaam ya ndani zaidi. Umeona? Yule wa kwanza amepata yale majibu ya juu juu kwa sababu ya maelezo yake yamekuwa mafupi.
Sasa hiyo inaitwa nini? Sasa ngoja nikwambie hiyo. Hapo hapo kuna vitu viwili. Kuna vitu viwili inatakiwa ujue. Kuna namna moja ambayo utamwandikia tu labda ChatGPT hivi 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 imeisha. Lakini rafiki yangu, ndio maana nikakwambia kuijua AI ni jambo moja. Sasa jambo la pili ni lipi? Jambo la pili ni kuijua maana ya prompt engineering. Sijui unanielewa. Prompt engineering ni nini? Prompt engineering ni namna, ni ujuzi wa kuzungumza na AI ili kuletea kile kitu ambacho unafanyaje, kile kitu let's say unakihitaji. Umeona? Unachokihitaji, unataka kuletea kitu ambacho unakihitaji, ndio inaitwa prompt engineering. Kwa hiyo kama nilivyokutolea mfano wa Dar es Salaam, kuna majibu hapo mawili. Kwa hiyo kuna yule wa kwanza, yule ameandika tu kwa niaba ya kupata tu taarifa za juu juu kama hivyo, na yenyewe itakupa taarifa za juu juu. Lakini huyu mwingine aliye nani, aliyeongeza baadhi ya vitu, AI ilichambua ikabasi ikampa majibu kidogo yanayofanyeje, yanayo japo yanaweza hayawezi yakawa 100%, lakini yalivuka zile asilimia za kama yule wa kwanza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaitwa prompt engineering. Prompt engineering imeshikwa na vitu vingapi? Prompt engineering imeshikwa na vitu vinne. Okay? Vitu vinne ndio vimeishika prompt engineering. Kitu cha kwanza kinaitwa rule. Rule ni nini? Rule ni namna ambavyo unaweza ukaipa maagizo. Okay? Yani let's say unakuwa labda unamwagiza mtu wako, bwana, embu nenda, wewe unaenda sokoni utaniletea kitu fulani na fulani, ndio inaitwa rule. Kwa hiyo yule ni kama agizo, okay, kwa mtu fulani, okay. Na cha pili kinaitwa task. Okay? Task. Task hiki ni kitu pia ambacho unaeleza kwamba tayari una mtu unayemwagiza, una uhakika kabisa kwamba wewe tayari unaenda sokoni na mimi tayari nakuagiza. Sasa unaniagiza nini? Ndio inakuja maana ya task. Ile task sasa ndio inaanza kumwambia kwamba nakuagiza kitu fulani, nenda uniletee kitu fulani. Okay? Uniletee kitu fulani. Okay? Sasa ukitoka hapo kwenye hiyo ya pili unakuja kwenye ya tatu. Ya tatu inaitwaje? Ya tatu inaitwa context. Context. Sasa hii context ndio ile ambayo inaeleza kwa upana kwamba bwana, unaenda sokoni, you see, unaenda sokoni uniletee kitu fulani au kitu fulani kiko sehemu fulani, maanake umemwagiza wewe, unalijua soko kwa sababu wewe unajua soko, kwa hiyo kila bidhaa unazijua ziko sehemu gani na sehemu gani. Kwa hiyo unamwagiza bwana, ukiingia sokoni kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, niletee hivyo vitu. Okay? Sijui umenielewa. Sasa hizo nahisi huenda utanielewa, lakini bado nakuacha njia pana, lakini usijali, utanielewa vizuri zaidi. Kitu cha nne kinaitwaje? Kitu cha nne kinaitwa output. Output. Sasa output ni nini? Output ni tu bado tunatolea mfano wa yule mtu ambao ulikuwa unamwagiza kwenda sokoni. Output ni marejeo. Okay? Kwamba nimeenda sokoni tayari nimechukua vile vitu ambavyo uliniagiza lete, alafu ninakuletea. Hiyo ndio inaitwa output, kwamba nilivyoenda nilichukua vile vitu ambavyo uliniagiza, sasa nakuletea. Umeona? Sasa hiyo kuna watu wengi hawaielewi. Hiyo sasa ndio inaitwa prompt engineering. Hapo ndo tunaenda kwenye prompt engineering. Yaani wewe ukiandika, ukiingia kwenye ChatGPT, ukiandika kitu fulani, labda maneno kadhaa, labda maneno 20 mpaka 10, inakuletea vitu gani? Okay? Je, soko la Kariakoo lina barabara ngapi? Umeona? Labda mfano ukisema tu soko la Kariakoo lina barabara ngapi na lina maduka mangapi? Umeona? Je, kila duka linafanyeje?
Hapo majibu ambayo utayaletewa na mtu ambaye atasema hivi, soko la Kariakoo lina barabara 23, kila barabara lina maduka 30 na kuna baadhi ya maduka kuna bidhaa fulani na fulani. Je, unaona wateja wanaweza kuingiliana kwa haraka zaidi au nini? Hapo kuna namna ambapo mimi niliyozungumza hii hapa na yule wa kwanza kuna utofauti ambao tutafanyeje, tutapewa, kwa sababu mimi tayari nimeshamwelekeza kwamba kama nilivyotolea mfano wa soko kwamba yule mtu niliyekuwa namwagiza sokoni, mimi nakujua. Kwa hiyo sokoni kama ninakujua kuna duka fulani na fulani, duka fulani na fulani liko sehemu fulani na fulani. Kwa ukienda pale utanichukulia bidhaa, utaniletea bidhaa. Kwa hiyo na ndio maana ukimwagiza mtu wa namna hivyo hawezi akasumbuka wala hawezi akapata tabu sana, kwa sababu tayari unafanyeje, ana details. Kwa hiyo anaenda na uhakika kwamba anajua nikifika sehemu fulani kuna kitu fulani ambacho nimeagizwa, kitu fulani nikitoka hapa niende kwenye duka fulani kuna kitu kingine nimeagizwa. Kwa hiyo ni tofauti na yule mtu ambao utamwambia kwamba nenda mtaa fulani ukifika, au ukamwambia tu, usimwambie tu nenda mtaa fulani, wewe unamwambia hivi, nenda sokoni ukanichukulia kitu fulani na kitu fulani. Umeona hapo akifika kule atasumbuka sana, ataenda duka gani, ataenda mtaa gani kuitafuta bidhaa ambayo ulimwagiza. Lakini yule mtu ambao tayari umeshamcholea, bwana nenda sehemu fulani kwenye barabara fulani pale utachukua kitu fulani wanauza, tena unaweza kukuta unajua hata mpaka na bei, wanauza bei fulani, utanichukulia pale kitu. Ukitoka pale nenda barabara inayofuata ukanichukulie pia kitu fulani. Kwa hiyo mimi ukiniagiza hivyo sitapata tabu, na ndio maana tunachukulia mfano wa hiyo AI. AI kama hivyo kwa watu wawili inawaletea majibu tofauti. Kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anaipa taarifa ambazo anahitaji ajue zaidi, na kuna mtu ambaye anaipa taarifa ambazo ni za juu juu. Na jinsi utakavyoipa AI taarifa za juu juu, na yenyewe ndio itakafanyeje, na yenyewe ndio itakuletea majibu ya juu juu tu. Sasa let's say ngoja nitolee sasa nikwambie itachukuaje ajira yako. Watu wengi watakuwa wanajiuliza hilo swali. AI itachukuaje ajira yangu? Kwa sababu mimi niko kwenye ajira hapa, itachukuaje ajira yangu? My friend, jinsi ambavyo AI itachukua ajira yako, itachukua ajira yako kwenye hizi prompt ambazo nilizozizungumza hizo, ndio itachukua ajira yako. Miaka ambayo inavyozidi kwenda, tunavyozidi kuendelea, kama nilivyokuambia tayari mfumo wa AI umeshafika, okay, na baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kuboreshwa zaidi. Umeona, AI tutaichukulia ni kitu cha kawaida sana, tutaichukulia kama ni kitu cha kawaida, tutaichukulia kama ni sehemu tu ya binadamu, yani tutamchukulia kama sehemu ya binadamu tunavyopiga naye story, umeona, kama jinsi tunavyoadapt, tutachukulia kama ni sehemu ya binadamu yani. Kwa nini? Kwa sababu tunakoelekea mpaka sasa hivi mifumo mingi ukiangalia sasa hivi ina AI ni chache. Umeona, kama AI ni chache, tunakoelekea AI itatawala kila sekta, kila sekta itatawala, kila system itatawala, kila kampuni zitahitaji zimiliki nini? AI. Sasa rafiki yangu, kama utakuwa hauna ujuzi wa AI, rafiki yangu, kazi utakuwa hauna, kwa sababu kuna sehemu ukienda watakuuliza. Tunavyoelekea sasa, jinsi makadirio yanavyoonyesha, siku zinavyozidi kuendelea, ukienda kuomba ajira utaulizwa una ujuzi wa kutumia AI au ArtificialIntelligence. Okay? Kama hauna ujuzi wanakupiga chini, kwa sababu mifumo yao itaanza kuadapt na nini? Itaanza kuadapt na ChatGPT, sorry, itaanza kuadapt na AI. Okay? Kwa hiyo jitahidi sana ujifunze hivyo vitu AI, uifahamu kiundani. Na unaifahamu vipi? Inatakiwa ujifunze kuhusu hii inayoitwa PromptEngineering. Hii PromptEngineering ndio itakutengenezea ajira yako iendelee kufanyeje, kudumu, kwa sababu Naomba nikupe mifano hai ambao mpaka sasa hivi inaendelea watu, na nikuambie baadhi ya watu wasipojiongeza haraka haraka itachukua ajira yao kwa haraka zaidi. Let's say tutaangalia kwa upande wa mziki. Upande wa mziki sasa hivi naweza nikaingia kwenye ChatGPT nikamwambia tu, nikampa maelezo tu, nikampa prompt, nikamwambia hivi, naomba nitengenezee nyimbo iwe inahusu kitu fulani, mdada fulani anafanya nini, sijui nini na nini, nitengenezee verse, nitengenezee chorus, nitengenezee background, nitengenezee kila kitu ambacho kinahitajika, weka notes kama zinazohitajika, fanya hivi, fanya hivi. Hapo ulikuwa unafanyaje? Unampa maelezo. Umeona? Ukishamaliza kumpa maelezo kama hayo, kuna kampuni ambayo inaitwa Suno. Hii kampuni inaitwa Suno, rafiki yangu, hii inatengeneza baba mziki wa maana, inatengeneza mdundo wa maana, yaani inatengeneza mdundo wa maana. Sasa ukichukua zile prompt zako ambazo tayari ulikuwa umeshaongea na ChatGPT, umemwambia kucholee maelezo yote, ikakucholea maelezo na ukaipa Suno yale ile nani yako, zile melody zako ukampa Suno, anakuletea kitu kikali sana. Okay. Mimi tayari nimeshatengeneza mpaka sasa hivi nina nyimbo karibia sita. Na nyimbo karibia sita nimezitengeneza na nini? Na AI. Yaani niliandika tu nikampa ChatGPT akazipitia pitia akapitia pitia, nikaenda kwenye Suno pale, nikaweka Suno pale zile nani zangu, tayari kanitengenezea ngoma. Nina ngoma sita mpaka sasa hivi. Ninazitumiaga kwenye background. Kama ukiwa unasikiliza sikiliza kwenye video zangu zilizopita, kuna namna utakuwa unasikia. Sasa zile ngoma nimetengeneza mimi mwenyewe, zile ngoma nimetengeneza mwenyewe sana. Kwa hiyo hapo kuna utajifunza kitu kwamba madirector na maproducer siku zinavyozidi kwenda, wasipoanza kucooperate na wao na AI, rafiki yangu, ile kazi yao itachukuliwa na watu ambao wana ujuzi wa kutumia AI. Mpaka sasa hivi tunapozungumzia Suno, Suno mimi sijui ni kampuni ya wapi, lakini najua ni AI ya kutengeneza mziki. Sijui ni inamilikiwa na nani, sijui inamilikiwa na watu gani, lakini ninachokifahamu kwamba ile ni kampuni ambayo inatengeneza, ni AI ambayo inatengeneza nini? Inatengeneza mziki. Mule mtu anachokifanya unajua nini? Mule mtu anaenda pale ana subscribe, anafanya subscription pale ya mwezi mmoja, mwezi mmoja ni kama dola 11 hivi. Sasa dola 11 pale mwezi mzima anaandika nyimbo zake. Kwa hiyo ndani ya mwezi, ngoja nicheke wala. Ndani ya mwezi mmoja mtu anaweza akatoa, ndani ya mwezi mmoja mtu anaweza akatoa hata nyimbo 700. Nyimbo 700. Mtu anaweza akatoa nyimbo 700. Kwa sababu gani? Tayari mfumo tayari upo. Yaani wewe unachokifanya ni wewe uwe na knowledge kwamba utaendaje kumprompt nani ChatGPT akutengenezee au Gemini, ukamprompt Gemini au ChatGPT akutengenezee maelezo ambayo yamenyoka. Ukitoka pale nenda kampe Suno akutengenezee hiyo nyimbo yako. Na hiyo nimetolea mfano wa Suno tu, lakini kuna makampuni ni mengi sana ya AI ambayo yanatengeneza hiyo miziki. Umeona hizo nyimbo yanazitengeneza. Kwa hiyo maproducer kuweni makini sana. Kuweni makini sana, msipo cooperate na AI, rafiki yangu, ajira zenu zitakuwa hatarini sana. Sasa naomba nikwambie sasa kitu kizuri ambacho kinaweza kikapelekea ndo kama hivyo maproducer wakatumia wakakosa ajira zao ni nini? Ni prompt engineering. Yaani lazima tuende tu kwenye prompt engineering. Ni kitu gani hiki? Yaani prompt engineering ni yale maelezo sahihi umemwelekeza ili akuletee kile kitu ambacho unafanyaje? Unakihitaji. Okay? Naomba nikutolee mfano, kuna nyimbo ambayo mpaka sasa hivi ina trend, inaitwa Papauti. Sijui Papauti. Ya, nafikiri. Naomba uniambie hapo kwenye comment inaitwaje? Papa, sijui Papauti ile. Ile nyimbo imetengenezwa na AI. Ile nyimbo imetengenezwa na AI. Lakini angalia nyimbo ilivyoenda. Nyimbo ina trend. Nyimbo inaenda mjini hatari. Nyimbo inakimbiza balaa. Kwa sababu gani? Jamaa alikaa chini akaitengenezea prompt. Akaicholea prompt. Alafu ukiangalia pale chini wameandika Afrobeat.
Yaani kwamba ni Afrobeat, kwamba alitengeneza zile mandhari yote ya Afrika, nyimbo akatengeneza kama kilugha fulani, akaunganisha anavyounganisha mwenyewe, prompt alivyoiambia ile AI ikampa kitu alivyompa akalipua, tayari kitu kimeenda mjini. Angalia mpaka sasa hivi ina viewers sijui milioni ngapi huko, umeona inazidi kupiga mbuga. So ukiangalia hiyo ni mfano wa hiyo nyimbo tu. Kuna nyimbo nyingine za kwaya, kuna nyimbo za kwaya zimetengenezwa na nani? Na AI. Mimi na kuna rafiki yangu amekuja majuzi juzi tu hapa akaniambia naomba tutengeneze nyimbo. Nilimsikilizisha zile nyimbo zangu sita, akaniambia he, umewezaje? Nikamwambia ndio nimeweza, AI imetengenezea. Nikamwambia inaweza kutengenezea hata wewe. Nikamwambia sawa, mimi nina idea ya kwaya, naomba nipige hiyo. Kaambia sawa, hebu ingia mtandaoni. Tumeingia mule, akawa amesubscribe, akaipa prompt za kwaya tayari kamtengenezea tena afro kwaya ile yenye mziki mnene kabisa, ukisikia mwenyewe yani unasema he, huyo msanii gani? Kumbuka na ukitengeneza kama ni hizo ni nyimbo, ukitengeneza ni nyimbo, ile nyimbo ukiitengeneza ni yako, ile nyimbo ukiitengeneza ina usajili wako, kwa sababu iko na, yani itakuwa chini yako kwa sababu umeitengeneza wewe. Kwa hiyo ukisha ukaiposti kwenye mitandao ya kijamii tayari ile ni mali yako, ile ni mali yako. Kwa hiyo unaweza unakuwa unapata mapato wewe mwenyewe. Hata mtu mwingine akiitumia sehemu fulani, lazima wakutafute, lazima wakutafute waseme hii hapa, lazima waombe copyright, lazima waombe copyright kwamba hii nyimbo ni ya mtu fulani, kwa hiyo hatuwezi tukakupa bure, lazima uinunue, lazima wailipie ili wakufanyeje, ili waitumie kwenye mambo yao, let's say kwenye movie, kwenye baadhi ya sehemu, umeona ile unalipwa, umeona. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo ambao tumetumia, tumejaribu kuuangalia kwenye upande wa nini, wa nyimbo, na ajira za watu kwenye huo upande ziko hatarini sana, tena ziko hatarini sana, nje nje sana. Madirekta kuweni makini sana, maproducer kuweni makini sana. Kama inawezekana, na nyie anzeni namna ya kufanya mziki wenu na nyie mfanyeje, mkopaleti na AI, itawasaidia sana. Let's say kama hao wakubwa siwezi nikawataja, lakini nafikiri unawajua unawajua. Kwa hiyo kama kuna uwezekano na wao wakopaleti na AI ili watengenezee, iwe inawatengenezea vitu ambavyo ni vizuri, vizuri, vitu vikali, umeona? Kwa sababu dunia tunayoenda mpaka sasa hivi kwa kila mtu anaweza akawa mwanamuziki yaani yuko ndani tu alafu ni mwanamuziki. Masuala ya kwenda studio hamna, yaani mtu hawezi akaenda studio. Sasa ukiangalia huo ni upande wa mziki. Kienda tena kwenye upande ambao tayari mpaka sasa hivi yani ninaweza nikasema bwana wewe kazi yako hauna ajira. Yaani kwenye baadhi ya sekta nikisema ikitokea tu nikasema kwamba wewe sasa hivi anaye ku replace huyu hapa, wewe hauna ajira. Ni kwenye upande wa nani, wa kameramani. Umeona wale makameramani sorry, jamani jamani, makameramani jamani, mnanifanyaje mimi? Sasa nikwambie makameramani hawa na wao pia kazi yao iko hatarini sana. Wakimpata yani kwenye ofisi, kama kuna ofisi ambayo ilikuwa na kameramani alafu wamempata mtu ambaye anaijua PromptEngineering vizuri rafiki yangu huyo mtu wa nani wa kameramani huyo hana ajira tena, hana ajira tena. Nafikiri kuna picha ambazo umekuwa ukikutana nazo mtandaoni, picha ukiangalia picha ni kali sana, picha imeenda shule, ukiangalia hii picha imepigwa wapi? Picha yani ni 4K no ni 8K, yani ile ni 8K. Yani ukijaribu kuizumu hivi unaizumu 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 unaizumu, lakini bado kitu imefanyaje? Imekaa mkao. Hiyo ni AI imetengeneza, rafiki yangu. Kuna mwamba mmoja amekaa chini ameanza kuiprompt, ameprompt, yani picha moja inaweza ikachukua hata masaa 3. Yani mtu yuko tayari akae sehemu akae Masaa 3 anaifanyaje? Anatengeneza picha moja tu, picha moja anaitengeneza. Ikitoka hiyo picha, rafiki yangu, utampa hela yoyote ambayo anaitaka. Umeona? Huo sasa ndio ujuzi wa nini? Wa PromptEngineering. Kwa hiyo yale mavitu ambayo unayaona, kitu unakuta mtu ametengeneza movie ya kufikirika kabisa, unasema hii movie imetengenezwa wapi? Ni AI rafiki yangu. Kuna wamba wanakaa chini, kuna wamba wanakaa chini. Video, let's say video ya dakika 1 tu, mtu yuko tayari akae siku nzima anaitengeneza video moja hiyo, lakini ikija kutoka, rafiki yangu, itakuja na matokeo makubwa sana. Kama nilivyokutolea mfano wa hiyo nyimbo ambayo inaitwa Papaute. Papaute kama hivyo, mtu amekaa tu, unaweza let's say atakuwa amekaa hata siku 2 au wiki moja tu, anakaa chini anaandika hapa, anaandika hapa, ifanye hivi, nyimbo ifanye hivi, iwe hivi, iwe hivi, anaiprompt, anaiprompt, anaiprompt. Mwisho wa siku ndio inakuja kumletea kitu ambacho ni kikali, kina matokeo makubwa sana. Okay? Hapo ni AI rafiki yangu. Kwa hiyo ukitathmini vitu kama hivyo hapo, utakuja kugundua kwamba unahitaji sana ujuzi wa PromptEngineering ili iendelee kukujengea ubunifu zaidi kwenye kazi yako, ili ikuongezee nyadhifa kwenye kazi yako, kwa sababu tunakoelekea rafiki yangu, tunakoelekea AI haitakuja kuharibu kazi yako. No, mtu asikwambie AI kwamba itakuja kuharibu kazi yako. Lakini mtu ambaye anajua kuhusu AI, anajua jinsi ya kuprompt vizuri, anajua PromptEngineering vizuri, rafiki yangu, huyo ndo atakuja kuichukua ajira yako. Okay? Ataichukua ajira yako. Kwa sababu nikwambie kitu, kama nilivyokuambia, AI haitachukua kazi yako. Kwa nini? AI watu wameipokea, wanasema kwamba AI bwana, mfano kama kwa wanafunzi, hii bwana itakuja kuharibu wanafunzi kwa sababu ukiambia kitu fulani inakuletea kitu ambacho amehitaji. Rafiki yangu, naomba nikutoe hofu kwamba naomba nikutoe hofu kwamba AI haitaharibu wanafunzi lakini ujuzi wa kuitumia ndio utaharibu wanafunzi. Okay? Kwa sababu ya kitu kimoja. Let's say, naomba nikutolee mfano wa vifaa kama calculator. Calculator ilivyokuja waliijaji watu sana. Calculator ilivyokuja watu waliijaji sana. Ho, itakuwaje kwa wanafunzi? Calculator imekuja, mtu sasa atakuwa tu ana calculate pale, tayari mahesabu anayapata, tayari mambo yake yanaenda fresh. Rafiki yangu, kama nilivyokuambia, haitaathiri kwa sababu ya kitu kimoja. Ukiangalia calculator, calculator ipo, you see? Calculator ipo, lakini bado kuna watu wanafanya vibaya. Sasa jiulize, hizo calculator zinafanya nini? Okay? Kwa hiyo calculator ina nafasi yake, inafanya jinsi inavyohitajika, imevyoelekezwa inafanya. Sasa na mfumo wa AI utakuja upo ni kwa niaba ya hivyo hivyo. Kwa hiyo AI sio sehemu ambayo itakuja kurahisisha maisha ya kila mtu. Hapana, hapana, hilo futa. AI haitakuja kurahisisha maisha ya kila mtu, lakini itakuja kurahisisha maisha ya mtu yule ambaye anaijua jinsi ya kuitumikisha. Sijui naelewa jinsi ya mtu anajua kufanyaje kuitumikisha.
Hebu ngoja ninywe maji kwanza.
Okay, tuendelee kama kawaida sasa kwenye mada yetu. Kama nilivyokuambia kwamba AI bwana haitakuja kurahisisha maisha kama watu wanavyofikiria kwamba itarahisisha maisha ya kila mtu. Ah, hilo sahau kabisa rafiki yangu. AI haitaweza kurahisisha maisha ya kila mtu kwa sababu mpaka sasa hivi nilivyokutolea mfano wa mziki, nilivyokutolea mfano wa picha, mtu anatengeneza picha kali, anatengeneza video kali ya kufikirika ile pale, na ndio maana wewe mwenyewe huenda huwezi, umeona, huenda huwezi kutengeneza nyimbo kali au huwezi kutengeneza picha ikaja kali. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetofautiana. Jinsi unavyoiprompt wewe na mimi jinsi ninavyo labda iprompt ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndo unaanza kuona Jinsi ulivyo prompt wewe na mimi nilivyo prompt, yani huenda wote tulikuwa tunahitaji kitu hicho hicho kimoja, lakini vitu vitakuja tofauti. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wewe ulivyo prompt na mimi nilivyo prompt ni vitu viwili tofauti. Alafu kingine pia naomba nikwambie kitu. Kuna baadhi ya prompt na ndio maana kama vile umekuwa kama umekuwa ni nani mtandaoni utakuwa unaona kuna baadhi ya prompt ambazo let's say zimetumika sehemu fulani, zikiwa zimetumika sehemu fulani, huenda ukazitumia wewe zikakugomea. Kwa sababu gani? Prompt inahitaji utengeneze kitu cha tofauti. Umeona? Sawa sawa, umezamilia utengeneze, unitengeneze mimi umezamilia unitengeneze mimi. Kwa hiyo na mimi tayari nipo na nimeshajitengeneza mimi utanipata. Sasa inatakiwa uongeze baadhi ya vitu bwana, mimi huyu hapa tumuongezee kitu gani? Tumuongezee bwana kitu fulani kwenye sehemu fulani. Ukiniongezea hapo kitu tayari nitakuja na ile sehemu ambayo umefanyaje umeongezea, lakini ukinileta mimi kama nilivyo, mimi tayari nimeshajiprompt, yani nipo kama hivi unaweza ukanikosa kwa sababu prompt yangu tayari nimeshaitumia. Kwa hiyo kuwa makini sana. Mtu anakwambia ah, bwana hizi hapa prompt sijui nini na nini, na ndio maana kwenye prompt wakati una mfano hata kama unanunua prompt, na ndio maana wamekwambia unafanyaje, unazibadilisha baadhi ya vitu. Umeona? Kwa hiyo huwezi ukasema umenunua prompt kwa sababu prompt zinauzwa. Ukinunua prompt kwamba useme ile ile prompt ambayo nimeinunua nahitaji niletee matokeo yale yale, hapana. Ukinunua, let's say umenunua prompt ya biashara, ina yenyewe amekuelezea bwana, hii itafika hapa, ukifika hapa eleza vitu vyako, eleza kitu chako kwamba unahitaji kitoke kitu fulani, kije kitu fulani, kije kitu fulani. Ndio hiyo hapo itafanyaje? Itakuletea matokeo ambayo unayahitaji. Lakini useme umechukua ile prompt alafu umeipa ile inani ilete kile kitu. Kwanza hai make sense, hai make sense. Wewe hitaji lako haiwezi kaleta hitaji lako kwa sababu wewe umenunua labda prompt za biashara kwa niaba ya kufanyaje, kukuletea matokeo ya biashara yako. Nawezaje kukuza biashara yangu? Nawezaje kuiboresha biashara yangu? Nawezaje kuwafikia wateja wengi kupitia hii prompt yangu? Umeona? Kwa hiyo lazima ueleze mambo yako ambayo unahisi yanafanyeje, yanaikumba biashara yako. Okay, kama nilivyokuambia kwamba biashara, kama nilivyokuambia kwamba kazi yako itachukuliwa kwa design kama hiyo. AI haipo kwa niaba ya kuchukua kazi za watu. Yaani hilo nilirekebishe kabisa. Mtu asije kuambia bwana AI itachukua kazi yako. Hapana. Mtu ambaye anajua jinsi ya kuitumia AI ndio yupo yani haraka kuchukua nini kazi yako. Sasa ili wewe utafanyaje ili kuifanyaje kuendelea na kibarua chako, yani uendelee na kibarua chako, utafanyaje? Kitu ambacho unahitajika sasa ili kibarua chako kisiingiliwe na nyasi, inatakiwa ujifunze hivi vitu, inatakiwa uzijue part of AI. Umeona, part of AI ndo hizi tools kama nilivyokuambia hapo, kuna Gemini, kuna ChatGPT, kuna Midjourney, kuna DALL-E, kuna kampuni, yani kuna nani nyingi sana, kuna tools nyingi sana na zinakuwa zinafanya nini kazi tofauti tofauti. Kila unaweza kukuta kila tools inafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe angalia zaidi wewe nani yako ni ipi, niche yako zaidi ni ipi. Ukiona niche yako iko sehemu fulani, cooperate na tools mojawapo ili kusaidie, kwa sababu kila tools kama hivyo tulishasema, kila tools ni iko ndani ya nini ya ChatGPT ya AI, okay, ya AI, na ndio maana tukasema AI, hizi tools ni part of AI, part of AI. Kwa hiyo part of AI ndo ziko zimebebwa humu ndani ya AI. Kwa hiyo hizo tools ambazo unazichukua tayari zina AI ndani yake. Kwa hiyo ukifanyaje, ukicooperate nazo zinaweza zikakutengenezea kitu kizuri na biashara yako au kazi yako, ukaiboresha kazi yako. Kwa hiyo inatakiwa ujue PromptEngineering. Okay? Inatakiwa ujue PromptEngineering.
Prompt engineering ni maelezo yale ambayo utampa AI alafu akuletee kitu ambacho ulikuwa unakitarajia, ambacho unahisi kabisa hiki kitaenda kuleta matokeo. Sio kitu, sio yale mambo ambayo utaeleza juu juu tu, hapana. Kitu ambacho utaeleza ambapo itakushushia mkeka ambao unajua kabisa huu mkeka huu nikienda kuutumia huu, let's say napiga hivi. Umeona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uvijue. Ma prompt engineering inatakiwa ujifunze. Umeona? Kuna sasa hivi kuna nani nyingi sana. Sasa hivi kuna kampuni nyingi sana za zinafundisha kozi za online, unapata kozi zingine zinatoa nani, zingine zinatoa kozi bure, zingine unalipia hela ndogo, na kuna zingine kabisa zina certificate kabisa, yani unaingia mule unasoma ile kozi, ukishamaliza unapewa mpaka certificate. Kuna zingine ni bure, kuna zingine ndo unatoa baadhi ya gharama kidogo tu, lakini unafanyaje? Unaboresha nini hiyo nani AI, kwa sababu na AI naomba tena pia naomba niliweke sawa hili. AI anahitajika nani kuifahamu? Okay? Anahitajika nani kuifahamu? AI panahitajika kila mtu kwenye sekta aliyopo inatakiwa aijue AI jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijua AI utakuwa umerahisisha baadhi ya vitu vyako. Panahitajika aijue AI mwanafunzi, mfanyabiashara, mtu aliyeajiriwa, mkulima, sijui mtu gani, mtu gani ajue AI. Umeona? Akijua AI hii, ukijua ndo itaanza kukurahisishia baadhi ya vitu. Yaani ukishaijua utaanza kurahisisha baadhi ya vitu. Huenda utakuwa unaijua juu juu tu, na ndio maana ukiingia kwenye ChatGPT au Gemini ukaanza kuiprompt ukaiandikia tu vitu kadhaa kadhaa, inakuletea majibu mafupi kwa sababu haujui namna ya kuitumikisha. Inatakiwa ufanye AI hizi nani tools of AI, jinsi ya kuzitumikisha, yani zifanye kazi kwa ajili yako, sio wewe ufanye kazi kwa ajili yake. Hapana, wewe inatakiwa uziamrishe zenyewe zikuletee kitu ambacho unakihitaji. Ni nini? Ni hizo prompt sasa zako ambazo utakaa chini. Ni kitu mimi mfano, mimi nalenga kitu kimoja, labda mimi nalenga biashara fulani. Let's say mimi nalenga biashara ya nguo. Biashara ya nguo na ina washindani wengi. Ni nguo gani zinazohitajika mtaani kwetu? Ni nguo gani ambazo mtaani kwetu nahisi kabisa wana afford? Okay? Ni vitu gani ambavyo naweza nikaepuka ili nisije nikafanyeje nikakata tamaa mapema. Okay? Ukiona hapo utaanza kujua kumbe. Sasa ukimpa hayo maneno nani huyu ChatGPT, maybe ChatGPT atakuletea majibu, bwana, mtaani kwetu, mtaani kwenu kama kuna namna hiko hivi, wewe utafanya hivi, kama biashara iko hivi, kama kuna washindani wengi, wewe fanya hivi, labda punguza bei kidogo, au wewe bwana jitofautishe kwa vitu fulani, jifanye hivi, jifanye hivi, wewe kuwa mtu wa hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo itakucholea baadhi ya vitu ambavyo utafanyeje, utaanza kujua oh, kumbe. Kwa hiyo hata kama wewe ni ulikuwa unaanza biashara, yani una mpango wa kuanza biashara, kwa hiyo ukijua prompt engineering vizuri, yani unaweza hata usimtafute mtaalamu. Umeona, usiwatafute wataalamu wale wa kukaa chini wa kuanza kuconsult. Umeona, uweze ukatafuta maconsult yao. Unaweza ukakaa chini mwenyewe ukaanza kufanyaje, kuprompt vizuri, ukamuuliza maswali mazuri, yani ukatiririka vizuri kiasi kwamba AI akikuletea yale majibu mpaka unasema hehe, hapa inatosha, hapa tayari biashara ninayo. Okay, yani pale inakutiririshia vitu vizuri sana ambavyo ambavyo ulikuwa unavihitaji. Mtaani kwetu kuna kitu fulani, kuna nini na hini, kuna uhaba wa kitu fulani, kuna upinzani, kuna competitor wa namna gani, kuna hivi na hivi, nani wateja wangu nani mtaani kwetu kuna nani, let's say nani wateja bei zao sio nani, sio mtaa wa gari, ni uswahilini, uswahilini. Kwa hiyo nahitaji unitengenezee, nawezaje kuchukua biashara ambayo inaweza ikacover mtaani kwetu kwa mafikirio yako ukiwa unatathmini. Kwa hiyo yenyewe itakutengenezea package fulani. Ikisha kutengenezea package fulani, utaanza sasa wewe kuchambua ni package gani ambayo hapa naweza nikaitia na mambo yangu yakaenda sawa. Okay? Kwa hiyo hapo tayari utakuwa umeshafanyaje? Umeshajua namna ya prompt engineering. Na ndio maana nikasema kwamba kila mtu inatakiwa aijue. Kila mtu anatakiwa aijue. Kwa sababu ya kitu kimoja, kuna watu mpaka sasa hivi tunapozungumza hivi, kuna watu hawana maconsult. Hawana maconsult kabisa wa kuwa counsel kwenye biashara zao. Kuna watu wanakaa chini kabisa wenyewe, wanaanza kuprompt vizuri, wanaongea na ChatGPT, wanaongea na AI vizuri kabisa kuhusu biashara yao na wanaendesha mambo yanaenda vizuri. Jinsi gani? Kama wakiona kuna ushindani wanaingia, wana prompt, wanaangalia bwana, kuna ushindani sasa hivi wa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, mimi nawezaje kufanya hivi ili niwe tofauti na mpinzani wangu? Kwa hiyo wanapata majibu ambao majibu hayo wakienda kuyafanyaje, kuyafanyia kazi, wanapata kitu ambacho ni kikubwa, wanaanza kuwa mbele ya wale ambao ni wapinzani wao ambao wenyewe hawana mifumo ya AI au hawana ujuzi wa kutumia nini AI, hawana ujuzi. Umeona? Kwa hiyo huo ndio tofauti, na ndio maana nikakwambia kwamba mpaka sasa hivi nilivyokutolea mfano kwenye upande wa nyimbo, nyimbo unatoa nyimbo, lakini kama hivi mimi nilivyokuambia nimetoa nyimbo nyimbo yangu hata kama nikiposti haiwezi ikaenda popular. Mimi sio msanii, lakini nilichokifanya mimi niliingia tu nikamwambia niandikie nyimbo, niandikie nyimbo iko hivi na hivi hivi na hivi tayari. Lakini sasa jinsi ambavyo mimi nimeprompt engineer ile nani ile ChatGPT niandikie ile nyimbo, na mtu ambaye ni msanii anazijua melody vizuri, anajua verse aweke wapi, sijui kitu fulani aweke wapi, sijui chorus aweke wapi, aweke wapi. Rafiki yangu akiingia pale akaanza kuongea naye ChatGPT akamprompt vizuri vizuri, ametulia ametulia, akamwambia weka kitu fulani, weka melody sehemu fulani, weka verse sehemu fulani, weka background back verse sehemu fulani, weka kitu fulani, weka kitu fulani. Rafiki yangu kitatoka kitu kikali ambacho kinaweza kikawa kikubwa zaidi ya hata ya changu. Changu hakiwezi kikawa kikubwa kwa sababu mimi nimelipua lipua. Ukiangalia manake nimelipua lipua, manake imeniletea matokeo yale nimefanyaje? ChatGPT imeniletea matokeo yale ambayo nimefanyaje? Nimeapa, ikaniletea hayo. Umeona? Lakini wewe ambao ni msanii au ni wewe uko kwenye level fulani, kwenye engo fulani, ukiandika kuhusu ile niche yako ambayo ipo, kwa sababu niche yako unaijua vizuri. Mimi huenda nikawa sijui niche yako, lakini wewe ambao niche yako tayari unaijua, kwa hiyo unajua kabisa kila kitu ambacho unafanyaje, unakihitaji, unakijua. Mimi ni mfanyabiashara wa nguo. Nguo gani? Mimi nauza nguo fulani, mimi nafanya fulani, na nguo za aina fulani ndo zinatoka zaidi. Kitu gani ndo kinatoka zaidi? Nguo za watu gani zinatoka zaidi? Kwa hiyo ni tofauti na yule mtu ambaye anaandika hivi, oh, naomba mawazo ya nguo zinazoenda sokoni, nguo zinazohiti zaidi. Lazima mtapewa majibu tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeeleza juu juu, lakini yule mtu anayejua ile ni niche yake, labda ile ni biashara yake ameifanya kwa muda mrefu, anaijua. Kwa hiyo ameweka haka, ameweka haka, ameweka haka, ameweka haka, ameweka haka, ameweka hapa. Mwisho wa siku ameletewa majibu ambayo ni ya kumtosheleza, ya kumfaa yeye, ya kuifanya biashara yake ikue zaidi na aende nje ya washindani wake, yani akae juu ya washindani wake. Umeona? Kwa hiyo kama wewe usiishie kujua unachokijua sasa hivi, ongeza maarifa kupitia AI.
Okay?
Kwenye kazi hiyo hiyo ulionayo, unawezaje sasa kuiamrisha AI ianze kufanya kazi kwa ajili yako.
Itakusaidia. Hiyo kama Wewe
ni mjuzi kwenye sekta yoyote ambayo uliopo, jitahidi sana uifanye, fanya mpango uijue PromptEngineering, itakusaidia sana, itakusaidia sana kwenye hiyo hiyo shughuli yako ambayo unaifanya. Ndio utakaa chini, utaanza sasa kuongea naye, inawezaje kukurahisishia majukumu yako kwenye hiyo kazi ambayo uko nayo. Okay? Kwenye kazi hiyo hiyo ulionayo, unawezaje sasa kuiamrisha AI ianze kufanya kazi kwa ajili yako? Sio kwa maelezo ya juu juu, hapana. Kama wewe ni mfanyabiashara au kama wewe ni mwalimu, engo zote unazijua, kila kitu unakijua kinachohitajika, unajua kabisa unataka nini. Sasa kama unajua unataka nini, maana yake kwamba hata wakati una prompt inatakiwa usiprompt juu juu tu, usiongee juu juu tu ukaletewa majibu ya juu juu tu. Hapana, wewe hiyo sekta ulionayo unaijua, unaijua vilivyo. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa ukae chini, kaa chini. Kikubwa tu unatakiwa ujue kwamba AI kwamba sio kitu rahisi, sio kitu rahisi, kwamba sio kitu cha kurahisisha. Hapana, sio kitu cha kurahisisha, ni kitu ambacho inatakiwa wewe ukae chini uanze kutafakari vitu ambavyo wewe unavifanya kila siku au vitu ambavyo unahitaji na vimekuwa vinafanyeje, vinafanyika kwako kila siku, jinsi unavyoweza kukaipa AI ikakutengenezea mfumo ambao utakurahisishia wewe baadhi ya vitu hivyo kufanyeje, kuviendesha. Okay? Kwa sababu unatengeneza mara moja, lakini unaletewa matokeo ya muda mrefu. Lakini kingine ambacho unatakiwa usijisahau, kitu ambacho unatakiwa usijisahau ni kwamba mambo yanabadilika. Mambo yanafanyeje? Yanabadilika. Lete wewe sasa hivi unafikiria kitu fulani, lakini kesho huenda kikaja kitu fulani, na ndio maana hata AI yenyewe au hizi part of AI zinahitaji update kila mara. Nini maana yake? Maana ya kwamba kuna taarifa zinakuwa zinafanyaje, zimeongezeka. Kuna taarifa ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo na wewe mwenyewe wakati una prompt zile, jaribu kabisa kufikiria kwamba kuna vitu vimefanyaje, vimeongezeka. Na ndio maana mfano biashara ya viatu ambayo ulikuwa unaifanya mwaka jana, huenda mwaka huu pia unaifanya, lakini ni tofauti na ya mwaka jana, japo ni hiyo hiyo ni biashara hiyo hiyo ya viatu, lakini ukiangalia kuna utofauti. Kuna brandi mpya zimekuja, umeona, kuna vitu fulani ambavyo vimekuja, kuna competitor wamekuja, wameongezeka, wamekuwa ni wengi, kwa sababu inavyoonekana kwamba wewe ukifungua biashara, yani ukifungua biashara zamani ilikuwa inakadiriwa miezi 6 miezi 6 kwamba kuna mpinzani atakuja, lakini sasa hivi rafiki yangu naweza nikasema labda miezi 3 tu mtu anakuchola, wanakuangalia kwanza. Ndani ya miezi 3, huyu mwamba huyu anauza sana, huyu anauza sana huyu. Kwa ndani ya miezi 3 tayari kitu kinalipuliwa hapo hapo karibu yako, tena kinalipuliwa kingine, umeona? Kwa hiyo maana yake na wewe tayari inatakiwa uwe unafanyeje, una update taarifa. Ukiupdate taarifa ndio unakuwa unapata ujuzi zaidi. Unapozidi kupata ujuzi zaidi ndio unakuwa mbele ya wapinzani wako, mbele ya competitor wako ndio unakuwa. Kwa hiyo hiyo itakurahisishia uwape maswali, unaenda unazidi kuwapa maswali. Huyu amefanyeje? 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 Lakini wewe ndio hivyo, ni mifumo tu, unacheza na mifumo tu, hautumii nguvu, unatumia tu akili kidogo, lakini matokeo makubwa. Kwa hiyo ChatGPT au AI imekuja, itakuja kuturahisishia au inakurahisishia wewe ambayo unaijua namna ya kufanyeje, ya kuitumikisha, namna ya kuiambia vitu ambavyo unahitaji ifanye na ikafanyeje, ikakufanyia. Kwa hiyo jitahidi sana, kama wewe ni mfanyabiashara inatakiwa uijue, mwalimu inatakiwa uijue, mkulima inatakiwa uijue, mwanafunzi inatakiwa uijue, mfanyabiashara kwenye biashara yake, mkulima kwenye ukulima wake, yani kwenye ukulima sasa hapo kwenye kilimo inatakiwa ufahamu kabisa kwamba Yani jinsi tulivyo, yani dunia ilivyobadilika, yani tuseme imebadilika. Hatuwezi tukasema imebadilika ghafla, hapana, lakini imebadilika. Sasa kama imebadilika, inatakiwa tuende nayo, teknolojia inatakiwa tuende nayo kama ilivyo. Yani usifanye vitu ambavyo teknolojia imeshapita alafu wewe uendelee kubaki huko huko, hapana. Yani jinsi ambavyo teknolojia sasa hivi iko, inatakiwa uende nayo hivyo hivyo, rafiki yangu. Kama hutaendana na teknolojia hauwezi ukatoboa, rafiki yangu. Kwa sababu gani? Naomba nikutolee mfano labda wa nini, wa kampuni za usafirishaji. Let's say Bolt. Bolt ni kampuni ya usafirishaji ambayo ipo Tanzania hapa kwenye majiji mbalimbali ya hapa Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, okay? Hiyo ni Bolt ambayo inafanyaje na ipo karibia nchi kadhaa, nchi karibia 100 hivi, karibia nchi 100 wanaitumia Bolt, okay? Alafu sasa hiyo nimekutolea mfano ni Bolt tu, lakini hapa Tanzania kuna makampuni mengi mpaka sasa hivi, huenda nisiyataje yote, lakini makampuni ni mengi sana. Ukitathmini sasa hapo, naomba nikuambie kitu kimoja. Kuna wale watu ambao wenyewe wanaanza kusema ah, bwana Bolt sijui ni nini, watu hawapati pesa, sijui ni nini wewe. Lakini sasa fikiria yule mtu labda mfano Mexe, tuseme bodaboda. Bodaboda amekaa sehemu anasubiria abiria ambaye hajui abiria huyo atakuja lini, atakuja muda gani, atakuja saa ngapi, na akija hajui atakuja ataenda sehemu yenye umbali gani na wataelewana kwa pesa ngapi. Okay? Lakini yule mtu ambaye tayari amesha kupaleti na nani, amesha kupaleti na teknolojia, hana mambo mengi. Yani yeye anawasha zake ni Bolt tu, anaingia tu anawasha, yuko online. Akishaingia online tayari anasubiria request zake, anasubiria request yake inaingia. Tena hana hata haja ya kufanyaje, yani hamuulizi hata abiria bei, yani hamuulizi abiria bei wala hamuulizi abiria unaenda wapi, hamuulizi, kwa sababu kila kitu kiko kwenye system hapo kinaonyesha kwamba huyu abiria anaenda sehemu fulani, sehemu fulani, umbali wake ni kilomita kadhaa, nauli yake ni shilingi kadhaa. Okay? Ukifika pale atakupa kitu fulani, pesa yako fulani. Okay? Ukimaliza pale ruti yako ukifinish, unaweza kupata tena abiria mwingine. Umeona? Kwa hiyo ukijaribu kutathmini yule mtu ambaye yuko mtaani kule, unaweza ukajikuta ndani ya lisali moja wewe unaweza ukatengeneza, labda yule wa Bolt yeye anaweza akatengeneza ndani ya lisali moja, let's say anaweza akatengeneza ndani ya lisali moja hata shilingi 10,000. Ndani ya lisali moja anaweza akatengeneza shilingi 10,000. Lakini yule mtu ambaye ni wa mtaani kabisa, yule amekaa subiria, anasubiria abiria ambaye hajui atatokea wapi, yule inaweza likapita hata lisaa mtu hajaingiza. Yani lisaa linaweza likapita mtu hajaingiza chochote. Kwa hiyo hii hapo ndio inatakiwa tujue kwamba teknolojia inatakiwa tuidaki. Chukua fursa. Ukishaona vitu vinakuja kama hivyo kwa haraka, sisi tumeviadapt sasa hivi, ndo wakati wa kuvichukua. Hiyo fursa usiiache. Hiyo ni fursa ambayo unaitakiwa uichukue, na ndio maana sasa hivi ninavyosisitiza kwamba mtu jifunze AI, jifunze artificial intelligence. Hii itakusaidia sana kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Leo tunaona labda ni kitu ambacho ni cha kawaida. Mtu ukitengeneza picha kali AI, ukitengeneza video kali AI. Ni nini sasa AI? Tengeneza na wewe tukuone. Wewe unatakiwa uadapt, ujifunze jinsi ya kuitumia AI. AI iwe ni mfanyakazi wako, sio wewe ifanye kazi kwa ajili yako. Okay? Jitahidi sana. Sasa hivi kuna kampuni nyingi kama nilivyokuambia zinatoa kozi online. Online kuna ambazo zinatoa nani kozi bure kabisa. Zinatoa kozi bure, unajifundisha bure na unapata certificate. Hizi certificate sasa hivi unaweza ukawa hauzioni zina maana yoyote, kwa sababu kwa hapa Tanzania baadhi ya sehemu kwanza bado ukiangalia asilimia kubwa bado hakuna sehemu sasa hivi ukienda haraka haraka watakuomba kuomba kazi, watakuomba tunahitaji nani cheti cha nani cha ujuzi wa kutumia AI. Hakuna. Lakini sasa inakadiriwa kwamba baadaye itakuwepo. Mimi napo mpaka sasa hivi ninapozungumza hivi nakwambiaje, siku zinazokuja utakuja kuniambia kwenye video hii, siku zinazokuja Ukienda kuomba kazi, lazima watakuambia ambatanisha cheti cha AI, cha ujuzi wa kutumia AI, ArtificialIntelligence. Inatakiwa uijue. Okay? Kwa hiyo inatakiwa uifahamu, uwe na cheti kwamba hata kama ikitokea nimeenda kuomba kazi sehemu fulani, wamekuomba cheti cha ujuzi huo, bwana, cheti ninacho hiki hapa. Kwa hiyo inatakiwa ujue, usiishie kujua unachokijua sasa hivi. Ongeza maarifa kupitia AI, itakusaidia sana mbeleni, siku zinavyozidi kwenda itakusaidia sana, kwa sababu tunakoelekea dunia inazidi kufanyeje, yani kupanuka zaidi, yani inazidi kupanuka. Usije ukafikiria kwamba tutazidi kuwa chini kama ilivyo. Hapana, mfumo wa AI umeshaingia, inatakiwa tuushikilie kama ulivyokuja, ili mradi uturahisishie baadhi ya vitu vyetu. Hakuna kampuni ambayo itamwajiri mtu, hakuna kampuni ambayo itamwajiri mtu ambao hana ujuzi wa AI, na wakati yenyewe system zao zina cooperate na mfumo wa nini wa AI. Kwa jitahidi sana ujue ujuzi wa AI. Ukiujua itakurahisishia wewe kupata ajira. Na kitu kingine ambacho tutatofautiana sasa, kitu ambacho tutatofautiana na mtu ambao hajui na yule ambao ataipoteza kazi ni huo ujuzi. Hakuna kitu kingine kitachotutofautisha zaidi ya ujuzi. Huo ujuzi huo ndio utatutofautisha sisi na mtu ambaye anaujua, ana ujuzi wa AI. Ukiwa mjuzi wa AI, maana yake tayari utafanyeje? Utakuwa mbele ya yule mtu ambaye hana ujuzi. Sasa yule huenda akashushwa nini? Akashushwa cheo kwenye ile sekta uliomkuta, huenda akashushwa kwa sababu hana ujuzi wa kile kitu. Kwa hiyo sasa hivi tusiichukulie poa, tuichukulie kama ni fursa. Tuichukulie kama ni fursa ambayo inakuja sasa hivi, imekuja sasa hivi, inatakiwa tuichukue na tuifanyie kazi. Kishaifanyia kazi, baadaye ndio tutakuja kuona matokeo. Sasa hivi tunaweza tukawa tunaichukulia poa, unaichukulia poa tu. Mtu ukiona mtu ametengeneza video AI, ukiona ametengeneza picha kali AI tu. Sasa wewe utaishia tu kusema. Inatakiwa uijue sasa kiundani inafanyaje kazi, ni kitu gani, nawezaje kutengeneza kitu kama hicho hapo, nawezaje kumpa kitu ambacho anitengenezee eh? Kwa sababu sasa hivi, mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi, mpaka sasa hivi AI ni kitu ambacho let's say mimi hapa nikipiga picha, naweza nikapiga picha niko hivi, naweza nikapiga picha hivi, sina kitu chochote hapa nimeshikilia, sina kitu chochote hapa nimeshikilia, lakini AI inaweza ikanitengenezea hii si picha, nimeganda tu hivi, inaweza ikatengeneza niko nanyenyua kitu fulani kutoka chini, tena ile ni picha kabisa, nainama chini, nachukua kitu kifulani alafu nakibebelea hivi. Hiyo ni picha ina move, picha ina talk, picha inazungumza. Eh? Picha inazungumza. Kwa hiyo AI inaweza ikakutengenezea kitu ambacho unafanyaje, unachokihitaji. Ni kutokana na nini? Kutokana na maelezo ambayo umeipa. Bwana wewe nitengenezee kitu fulani, mimi nahitaji kitu fulani, kwa hiyo nitengenezee kitu kiwe hivi na hivi hivi na hivi, inakutengenezea kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo huo ujuzi, rafiki yangu, tujifunze haraka, tujifunze haraka, kwa sababu lete ukiangalia mpaka sasa hivi ni ajira. Mtu ambaye ana ujuzi wa PromptEngineering ana ajira, hiyo ni ajira. Mfano kama sasa hivi nilisha kutolea watu wa studio, watu wa studio, watu wa sijakutolea baadhi ya vitu sehemu nyingi. Ukitasini kuna sehemu nyingi sana ambapo sijagusia. Mfano kama niweza nikasema watu wa stationery, watu ma designer, umeona kazi zao ma designer, rafiki yangu, wasipokuwa na ujuzi wa ku-prompt, rafiki yangu, hamna kazi. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukatengeneza posta nzuri, unaweza ukatengeneza bana nzuri, unaweza ukatengeneza matangazo ya kila aina ambayo unaitaka. Yani unaiprompt tu, yani nahitaji tangazo liwe na hivi na hivi, hapa weka kitu fulani, hapa tia kitu fulani, nahitaji iwe na rangi fulani, iwe imekaa hivi, na kampuni yangu ni hivi, logo itakaa hivi.
Hii logo yangu itakuwa ni ya juisi, ya kuuza juisi. Kwa hiyo fanya hivi, pale juu pawepo na kaglasi fulani, na hapa juu pawepo na nembo fulani hivi ya kunionyesha, chini kuwepo na nani na jina zuri lenye mandhari mazuri, na picha yangu iwe 8K. You see? Kwa hiyo hapo inakuletea kitu ambacho inafanyaje? Inakuletea kitu ambacho ni 8K. 8K ambayo rafiki yangu ambao ukienda station, ukienda nani kwenye madesigner watakwambia hiyo logo kuitengeneza, wanaweza kukwambia bwana, hiyo logo kuitengeneza ni shilingi 50,000. Hiyo ni yani hiyo nimepigia hesabu hela ndogo tu 50,000. Yani hiyo nimesema ni hela ndogo, nimepigia mfano wa hela ndogo 50,000, anakwambia 50,000. Sasa wewe kupata hicho kizuri, kitu kizuri, huenda umekipata bure. Okay, huenda umekipata bure kwa sababu ya nini? Umeprompt, umekaa chini, ukaanza kuiprompt, ukaanza kuipa maneno, ukaanza kuipa vitu vizuri, ukaanza kuipa vitu vizuri. Kwa hiyo huenda hata kwa bure ukatengeneza kitu ambacho ni kikali. Umeona? Yaani umeeleza tu vitu ambavyo ile vitu ambavyo ni vya ndani ndani vya ndani ndani vya ndani ndani, yenyewe ikafahamu, AI ikafahamu kwamba wewe unahitaji kitu fulani, ikakuletea kile kitu ukakipata kwa bure au kwa gharama ndogo. Mfano kama wamekwambia bwana, ili upate kitu kizuri inatakiwa ulipie labda Maxel, let's say labda umeambiwa lipia dola 10. Dola 10 ni sawa sana kama 27,000 huko. Umeona? Dola 10 ni sawa sawa na 27,000. Sasa maana yake ile nani yako utaipata kwa shilingi 27,000, na hapo nje ya hiyo hapo maana yake utakuwa umesubscribe labda mwezi mzima, mwezi mzima. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza banner, unaweza ukatengeneza poster, unaweza ukatengeneza logo, unaweza ukatengeneza kila kitu ambacho ni quality ya juu zaidi. Kikubwa tu uwe na knowledge ya kufanyaje, ya kuiprompt ili kutengenezea kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kufanyaje, kuadapt. Kwa hiyo na ndio maana nasisitiza kila mtu anafanyaje, anahitaji kuijua prompt engineering, anahitaji kuijua AI ni kitu gani. Umeona? Na ndio maana nikakwambia kila sehemu inatakiwa mtu uiadapt, uichukue. Madesign wewe ni makini sana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi, let's say mimi nimeingia kwenye Canva nikasubscribe mwezi mmoja tu, rafiki yangu, nikiambia bwana, naomba nitengenezee logo fulani, inaniletea kitu fulani, nitengenezee banner fulani, inaniletea kitu fulani, nitengenezee poster fulani, inaniletea kitu ambacho kimenyoka sana. Hebu sasa niambie wewe kama ni designer umekaa tu haujaoperate na AI, haujui AI jinsi inavyofanya kazi, watu jinsi wanavyouza zile kazi zao kwenye AI ili wapate nani ajira, wapate hela. Umeona? Haufahamu rafiki yangu. Hivi unafikiri hapo si unazidi kubaki nyuma? Unazidi kubaki nyuma, pia unazidi kuipoteza nani kazi. Umeona? Unazidi kuipoteza kwa sababu ya kitu kimoja. Mtu sasa hivi hana yani anaweza akasema watu wanacheza na time, watu wanacheza na time. Bwana, mtu anayejua kuprompt nakwambia hivi bwana, wewe njoo ndani ya lisali moja, njoo ndani ya lisali moja, chukua, uje chukue logo yako, njoo ndani ya lisali moja uchukue posta yako au posta zako. Okay? Kwa hiyo hapo utaangalia sasa ni tofauti na ile kitu ukae siku nzima unatengeneza logo moja, hata kama umeambiwa hela kubwa, siku nzima unatengeneza nini? Unatengeneza logo moja. Umeona? Itakuwa imekulia muda mrefu sana. Sasa kuna huyu mtu ambao ndani ya lisali moja tu, ndani ya lisali moja tu anatengeneza zaidi ya logo 10. Ndani ya lisali moja. Kwa kufanyaje? Labda kwa kukaa tu chini na kuanza kuprompt. Nifanyie hivi na hivi. Huyu kataka hiki na hiki. Niweke hapa nini na nini. Nifanye hivi na hivi. Nifanye hivi na hivi. Kwa hiyo yeye kapata ana kwenye ndani ya lisali moja. Kama wewe ndani ya lisali moja utaweza kutengeneza 100,000, lakini yeye ndani ya hilo lisali moja anaweza kutengeneza manake 500,000 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo hapo utaangalia jinsi mlivyopishana. Kwa hiyo hata kama wewe ni design, jitahidi sana ujue huu ujuzi wa nini, wa prompt engineering, kwa niaba ya kutengeneza design zako ziwe ni kali, yani ziwe tofauti na za nani, za mtu yoyote ambao unajua kabisa nikimpelekea mfanyabiashara akiiona hii nani, akiiona hii kazi anaweza akanipa kazi.
Umeona? Akiona hii kazi bwana nilivyoifanya hivi, mbona kazi kali hivi naweza nikaifanyia kwenye biashara, nikatangazia biashara yangu. Anaweza akakupa nini? Anaweza akakupa kazi. Kwa hiyo jitahidi sana ucooperate na AI, ucooperate na prompt engineering kwa niaba ya kutengeneza vitu vikali ambavyo vitakuletea matokeo ambayo ni makubwa na uongeze kipato. Usitumie nguvu nyingi kwenye mambo madogo. Utatumia ni nguvu, ni akili tu, utatumia akili alafu unakuja kupata matokeo makubwa sana. Okay? Kwa sababu inavyosemekana wanasema hivi, 20% ya matokeo unayoyapata yanatokana na 80% ya vitu ambavyo vimefanyaje, vimefelisha matokeo yako. Kwa hiyo jitahidi sana, pambana zaidi na 20% yenye matokeo makubwa kuliko kupambana na vile vitu vingi vyenye matokeo nini, vyenye matokeo madogo. Jitahidi sana, hiyo hapo itakusaidia rafiki yangu. Kitu kingine cha kuongezea kabla hatujatoka hewani, rafiki yangu, naomba nikwambie tu kwamba sisi pia tuna huduma ya prompt engineering. Eh? So, naomba nikwambie kwamba tuna huduma ya prompt engineering. Kama wewe unahitaji tukufunze namna ya kutumia prompt engineering, naweza nikakufundisha hatua kwa hatua jinsi ambavyo unaweza uka cooperate na AI, ukacooperate na prompt engineering, ukaijua jinsi, ukajua sheria zile zote, ukajua vitu ambavyo inahitaji ili ikamilike prompt engineering yako, yani vitu vile vitu vinne tunavichambua kiundani zaidi. Kama nilivyokuelekeza kule mwanzo, kuna vitu vinne ambavyo vimefanyaje, vinaishika hiyo prompt engineering. Kwa hiyo tuna darasa ambalo tunatoa hizo elimu ambapo tunalifanya online. Kwa hiyo kama utakuwa uko tayari, below hapo chini hapo, ili tufanyeje, tuingie darasani tukajifunze prompt engineering. Hii ni ujuzi ambao unajifunza sasa hivi, lakini unakuja kukuletea matokeo makubwa sana mbeleni. Okay? Pia sisi tunaweza tukakuconnect na baadhi ya nani, baadhi ya site ambazo zinatoa nini, zinatoa certificate. Kwa hiyo kule unaweza ukasoma, let's say unaweza ukasoma labda kozi labda ya wiki moja, unaisoma kozi ya wiki moja, ukishaimaliza kozi ya wiki moja tayari unapewa certificate yako na mambo yanafanyeje, yanaenda sawa. Unahifadhi siku na siku, pamehitajika nani nafasi fulani hivi ya mtu ambaye ana ujuzi wa kutumia AI prompt engineering ipo kichwani, tayari unachukua ajira hiyo, rafiki yangu. Kwa hiyo tu contact hapo chini ili twende sawa tukajifunze prompt engineering. Karibu sana. Hii ni Tech Kijanja, sehemu sahihi ya kuchambua tech kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, yani tunasema tech in Swahili. Kama huja subscribe, hebu fanya hivyo, subscribe hapo chini ili kutusupport tuendelee kujifunza pamoja. Till next time. Bye.